Na idara ya biashara, uhamasishaji wa uwekezaji, nishati na viwanda katika kaunti ya Tharaka Nithi imeanza ukaguzi wa biashara za pombe katika maeneo yote ya kaunti, huku wamiliki wa biashara au wawakilishi wao wakitakiwa kuwepo wakati wa ukaguzi huo. Akiongoza zoezi hilo, naibu gavana Muisrael Nyaga amesema kwamba ukaguzi huo unalenga kuhakikisha utekelezaji wa kanuni na kusaidia utoaji wa leseni na vibali vya mwaka wa 2024. Katibu wa kaunti Alexander Muratha, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya leseni ya pombe ya kaunti, amesisitiza dhamira ya kamati hiyo katika kutenda haki na uwazi katika mchakato wa utoaji wa leseni.
At least it has helped regulate that. And I would say especially for us, who the customers of course wanajua which joints they sell the licensed liquor.
We know still there are people who are manufacturing illicit brew in rural areas. The government, you can say we are, because we are working seamlessly in Tharaka Nithi County, both national and the county government are fighting this menace. Our objective today is to create an enabling environment for people who want to learn legitimate business in legally acceptable manner.
We are going to work together, the national government and the county government, to ensure that all premises that have applied are inspected thoroughly, and we are going to arrest any brewer, any seller of illicit brew, and we are going to arraign them in court.